بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa KITAAB TAWHEED الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-umma ya'budu al-awthan, mlango unaozungumzia yale yaliyokuja katika Qur'an na Sunna kuwa baadhi ya huu umma wataabudu masanamu. Tukafika قول المصنف رحمه الله قال: وقوله تعالى: قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله، sema nikuambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko hayo mbele ya Allah. Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut, ni yule ambaye Allah amemlaani na amemkasirikia na amewafanya miongoni mwao manyani na nguruwe na wakamwabudu sheitani. Qul الخطاب لمحمد صلى الله عليه وسلم, anaambiwa hapa awaambie ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal unabbiukum ay ukhbirukum, je nisiwapeni habari bisharrin min dhalika, nisiwape habari na kukuambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko hayo mbele ya Allah. Yani alladhi dhakartum fi haqqina min adh-dhammi zuran wa buhtanan min qawlikum fi haqqina ma ra'ayna sharran minkum. Mayahudi ndani ya Madina walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, hali ya kuwa wajua kuwa aliyokuja nayo ni haki, wao ni katika ahlul kitab. Wakawaambia, ma ra'ayna sharran minkum, hatujaona watu wa shari kama wewe Muhammad na wafuasi wako, watu waovu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waambie, nikuambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko hayo mnayoyataja kuhusu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale mliyoyataja kuhusu sisi katika masimango na kutusingizia uongo na kutuzulia, kuna wale ambao ni waovu zaidi walio na malipo mabaya zaidi. Mathubatan inda Allah ay jazaan indahu yawm alqiyama, Watakaopata jazaa mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wanusiba ala tamyiz mathubatan. وهذا يصدق عليكم أنتم أيها المتصفون بهذه الصفات لا نحن. Wale watakaopata malipo mabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyinyi ambao mwasifika na hizi sifa zitakazotajwa hapa. Sifa gani ambazo walizonazo Mayahudi? Man la'anahu Allah, sifa ya kwanza iliyotajwa, waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ay taradahu wa ab'adahu min rahmatihi, Allah amewafukuza na kuwaweka mbali na rehema zake. Wa ghadiba alayhi, na hii ni sifa ya pili walionayo, ghadaban la yarda ba'dahu, Allah amewaghadhibikia ghadhabu ambayo hataridhia na wao kabisa. Waja'ala minhum alqiradata, akajalia na kuwafanya miongoni mwao manyani. Wahum ashabu sabt min alyahud, na hao wanaokusudiwa hapa ni ashabu sabt walioambiwa wapumzike katika siku ya Jumamosi wasifanye kazi, wakakiuka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akajaalia miongoni mwao matumbiri, manyani, wal khanazir, bali na nguruwe. Wahum kuffaru maidati Isa min an-nasara, na hapa baadhi ya wanaovyuoni wasema ni wale waliokufuru na kukanusha ile meza ya chakula iliyoshukishwa kwa Isa alayhi salatu wassalam alipoomba katika suratul Maida, wa idh Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Alipoiteremsha ile meza ya chakula, kuna wengine bado wakakufuru. Wanaovyuoni wasema hawa wakageuzwa nguruwe. Waqila kila almaskhaini fi ashabi sabt min alyahud, na wengine katika wanaovyuoni wakasema maskh hizi mbili, kugeuzwa huku kuwili kote kuliwapata ashabu sabt katika Mayahudi. Fashababu musikhu qirada, wale vijana waligeuzwa matumbiri na manyani. Washuyukhu musikhu khanazir, na wazee wakageuzwa nguruwe. Waliyadhu billah. Sasa hizi sifa zote mnazo nyinyi Mayahudi, kisha mwatuambia sisi kuwa ni watu waovu kabisa. Nyinyi ndio mtakaopata jazaa mbovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mmelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waabada at-taghut, na katika sifa zenu pia jaala minhum man abada shaitan, Allah amejaalia kati yao wao wanaoabudu shaitan. Ay ata'ahu fima sawwala lahu, akamtii yule shetani kwa lile alilompambia, bali wakamwabudu shetani haswa. Na leo nyote mwafahamu ni nani anayesimamia suala la kuabudu shetani duniani, kwa wale ambao wafahamu, wale abadatu shayatin, waabudu wa mashetani, wakubwa wao ni katika Mayahudi. Kitizama wakubwa wao ni katika Mayahudi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Fa subhanallah, hizi sifa wako nazo. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للآية. يقول تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul lihaula alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min ahli alkitab, waambie hao waliochukulia dini yenu kuwa ni mzaha na ni mchezo katika ahlul kitab, hal ukhbirukum biman yanalu sharra aljazai yawm alqiyamati 'inda Allah, je, nisiwaambieni na kuwapa habari kwa wale ambao watakaopata jazaa mbaya siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man ittasafa bihadhihi as-sifat Allati hiya al-ib'adu an rahmatillah, ni wale waliosifika na sifa hizi. Sifa zenyewe mwanzo kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa naili ghadabihi daim, na kupata ghadhabu za Allah zitakazodumu. Waman musikhat suratuhu dhahiran bitahwilihi ila qirdin au khinzirin, na wale ambao waligeuzwa sura zao katika dhahir wakageuzwa manyani na wengine nguruwe. Wa batinan bitaati shaitan wa i'radhihi an wahyi arrahman, na ndani ya nafsi zao Allah akazigeuza kwa uovu wao wakaabudu mashetani na kupuuza yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika wahi. Wa hadhihi sifatu inma tantabiqu alaykum ya ahla alkitab wa man tashabbaha bikum la alayna, na sifa zote hizi zalingana na nyinyi ahlul kitab na wale waliojifananisha na nyinyi. Kila aliyejifananisha na nyinyi ndiye ana sifa kama hizi. Munasabatul ayati lilbab, munasaba wa hii aya kutajwa katika mlango huu, annahu idha kana fi ahli alkitab man abada at-taghut min duni Allah, ikiwa walikuwepo katika ahlul kitab watu ambao waliabudu mashaitani pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, fakadhalika yakunu fi hadhihi al-umma man yaf'alu dhalika, kadhalika katika huu umma watakuwepo wanaofanya hivyo, watakuwepo wanaofanya hivyo. Na hili ni jambo ambalo anayelitizama kwa makini ataliona lipo katika watu wanaojinasibisha na Uislamu. Tizama hata wale wanaofanya sihri kisha wakajinasibisha na sihri yao kama ile na Uislamu, ni wangapi? Kuna baadhi ya vijiji ni maimamu haswa wa misikiti, lakini wao ndio abadatu taghut, waabudu wa mashetani wa kwanza wao, sallallahu alaihi wassalam. Haya yapo pia kwa wale ambao wanaofanya mambo ya sihr wal billah, kisha wakanasibisha na Uislamu. Kuna baadhi ya nchi za Kiislamu, kuna miji haswa yajulikana katika mambo haya, yasifika katika mambo ya kujikaribisha na mashaitani, abada taghut, mpaka kufikia kuhalalisha haswa, kwa mfano jambo la kufanya kazi na shetani na sihr kwa mfano, mpaka baadhi yao wale wanaofanya mambo kama haya hufanya tahrif ya aya katika Qur'an, tahrif ya aya katika Qur'an. Mmoja katika watu wa karibu sana, sahibi yangu wa karibu, ndugu yangu, anieleza siku moja haji amekutana na baadhi ya watu kutoka nchi fulani, ikawa pale kuzungumzwa au yeye alikuwa yozungumza kuhusu uharamu wa uchawi na shirki iliyoko ndani ya sihir. Jamaa akamfuata asema, muuliza, wewe wasema sihir haifai? Asema mimi nitakupa dalili katika Qur'an kuwa uchawi ulikuwa waokoa mpaka mitume. Ipi hiyo aya? Akasema najainahu illa ala lutin najainahum bisahar, sio? Asema najainahum bisihir. Aya sema najainahum bisahar, yani wakati wa asubuhi. Wakaifanyia tahrif, akamwambia illa ala lutin najainahum bisihr. Si hii aya. Yeye alifikiria huyu pia kama wanavyosema watu mtaani huko ndondocho, hafahamu ile aya, hajielewi. Sema najainahum bisihr, kamwambia huu hapa msahafu, wallahi ukinitolea hiyo aya kama iko katika hii kitabu, mimi kesho nitafanya uchawi. Hii hapa Qur'an, toa.
Hii hapa Qur'an, wewe toa hiyo aya inayosema najainahum bisihr, lakini wafikia watu mpaka kiasi hicho. Mimi natoa mfano mmoja wa kuabudu mashetani, kwa sababu huwezi kuwa sahir wala huwezi kufanya sihr ikiwa haukujikaribisha kwa sheitan kwa namna katika namna za ibada. Na hawa wafanya haji, yuko kwenye haji, si ati ni mtu yuko kwenye ibada ya haji asema maneno haya, tu kwenye haji. Ama hamkuona nyinyi wakishikwa watu haji wamekwenda kufanya mambo ya uchawi, washikwa na mavuduvudu yao yale wameyabeba kutoka sijui nchi gani huko, waje washikwa pale kwenda kuwafanyia watu sihir, sallallahu alaihi wassalam. Lakini ukiwatizama wajinasibisha na hii dini, avaa kama anavyovaa Muislamu, aswali na Waislamu. Na mifano kama hii ipo hata katika miji yetu. Na wengine wengi katika hawa wenye kufanya hizi ibada za kukohoa, dhikiri zile za kukohoa, utawakuta katika kitendo chao kama kile wamemtii sheitan, ambaye wao husema mimi nina ruhani mzuri. Hatujui mambo ya ruhani katika dini yetu, eti huwa na ruhani mzuri. Ruhani nini? Yani ana jini mzuri. Yeye hajui yule jini katika kumwamrisha lile jambo akalifuata, yeye aona afanya kheri, kumbe ndiyo kumtii yule shetani, hakufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkawaona hawa wenye kufanya ibada kama hizi, yule shetani amemwambia tarehe fulani fanya jambo fulani, ndio watu wakusanywa wakaja wakanguruma na kukoroma namna mnavyoisikia nyinyi. Nyumba zikawa zina fujo mle ndani, watu wakawavutia mashetani la kushangaza na maneno yanayozungumzwa pale ndani, na sallallahu alafiyata wassalama. Kwa haya mambo yako sasa mtu akasema lakini hatujaona. Basi hayo nishakupa mifano, na wewe uliza nafuatiliza utayaona. Abada taghut, watu ambao huabudu mashetani waliyadhu billah, na wakanasibisha yale wanaoyafanya na Uislamu, na Uislamu uko mbali nayo. Na wengine wakaabudu maiti, na katika hilo bila shaka wamemtii shetani katika yale aliyowapambia, wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya dua ndiyo ibada iliyozungumziwa zaidi katika Qur'an, kuwarudi makafiri na washirikina katika ushirikina wao kwenye ibada kama hii. Na ibada kama hii aipeleka mtu kwa maiti amuombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha juu ya hayo hataki kuambiwa kuwa kitendo anachokifanya hiki ni shirki. Allah subhanahu wa ta'ala amekiita kile kitendo cha kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Aya inayofuata, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Akaita kitendo cha kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nini? Ni ibada. Na ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk, na anayewapambia hii shirki ni sheitan, waliyadhu billah. Kwa hiyo haya yanayozungumzwa hapa ni kweli. Kwa ikiwa walikuwepo katika ahlul kitab wanaoabudu mashetani, basi wapo katika huu umma watakaofanya vitendo vya ahlul kitab. Ma yustafadu min al-aya, awalan wuqu'u ash-shirki fi hadhihi al-umma, kutokea kwa shirki katika huu umma. Kama kana fi al-yahudi wan-nasara man abada at-taghut, kama ilivyokuwepo kwa mayahudi na manasara wale waliomwabudu sheitani, kadhalika katika huu umma watakuwepo. Thaniyan, muhajjatu ahli al-batil wa bayanu ma fihim min al-uyub Idha nabazu ahla alhaqi bima laysa fihim, yajuzu kuwasimamishia hoja watu wa batil kwa kubainisha zile aibu walizokuwa nazo, ikiwa watawapagaza na kuwabandika watu wa haki mambo ambayo hawanayo, mambo ambayo hawana. Na hapa ndio utaona watu wa batil wao wana ruhusa ya kuwazungumza watu wa haki kwa mambo ambayo hawana, wao hawana neno. Jana hata si kitambo nimeona clip moja ya mzee mmoja kutoka Hadramaut kule, awazungumza watu wa sunna, lakini amenifurahisha sana mzee. Yeye amewafananisha watu wa sunna na Khawarij, akasema na hawa walikuwepo tangu enzi za Mtume za sallam. Akatoa kisa cha Dhul Khuwaisira alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu e Muhammad, hivi ulivyogawanya hukugawanya kwa ajili ya Allah, kigawanyo hiki si kwa ajili ya Allah, alivyokuwa akigawanya ghanima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno aliyosema asema, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, je, hamniamini mimi na mimi naaminiwa na aliyoko wapi? Aliyoko mbinguni. Msikia hadithi sema hivi, yule bwana akaisoma hivi, ala ta'manuni wa ana aminu Allahi fi sirri fil ardi, kitu kama hiyo, kwa sababu ajua angesema hivyo kuna baadhi ya hoja hapo zitamsimamia. Asema ala ta'manuni, je, hamniamini mimi? Wa ana aminu Allahi ni fi sirri fil ardi, na mimi Allah yuaniamini na siri zake. Katika siri gani hizo ambazo amwamini nazo Mtume sallam? Azifiche, azifiche zile siri kwa watu wa ardhi? Hakuna. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, wala Mtume sallam hakuficha chochote, wala sio aminu sirri. La, Mtume sallam wa ana aminu man fi sama, mimi naaminiwa na yule aliyoko wapi? Mbinguni. Lakini hapa atavunja itikadi yake ya kuwa Allah yuko kila mahali. Almuhimu akazungumza maneno ovyo ovyo pale, lakini wao wana ruhusa, wao wana ruhusa wazungumza wanavyotaka, uongo wabandike uongo wanavyotaka. Mtu wa haki akizungumza tukana watu, wallahi ukizungumza ile haki na kuonyesha ule ubaya waliokuwa nao na uongo wanaozulia watu wa haki, moja kwa moja waona watoto wadogo wale watukana watu. Tutabainisha ubaya mliokuwa nao maadamu mwazungumza uongo dhidi ya watu wa sunna, na hamna silaha watu wa batili isipokuwa kusingizia uongo. Mkiambiwa haifai kujenga juu ya makaburi kwa mfano, moja kwa moja atageuza sema hiyo ni dini ya mawahabi. Ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala al-qubur. Mbona hamwasomei awam hadithi hizo? La'natullahi ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Na Mtume sallama akataja ulaika idha mata fihim ar-rajulu salihu banau ala qabrihi masjidan ulaika shiraru al-khalqi 'inda Allah. Na hadithi nyinginezo hizi hazitasomwa mbele ya awamu, na hata zikisomwa zitapotoshwa na ziko wazi kabisa. Kwa hivyo yajuzu kubainisha ubaya waliokuwa nao watu wa batil maadamu wawazungumza watu wa haki kwa uongo. Waongo, hakuna mtu yoyote wa batil isipokuwa ataka kuipitisha batili yake kwa nguvu, kwa uongo. Muongo, kwa sababu hakuna chochote cha ukweli alichonacho ili awaonyeshe watu ubaya wa yule mtu wa haki. Sasa yabidi akimbilie kwenye nini? Kwenye uongo. Thalithan, anna aljazaa inma yakunu ala al-a'mal wa yakunu min jinsi al-amal, malipo ni kwa matendo yako na malipo ni kulingana na matendo uliyoyafanya. Mayahudi na Manasara Mayahudi walipokhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya siku ya Jumamosi, Allah akawageuza kati yao wao manyani na nguruwe, sallallahu alaihi wasallam, sababu ya uovu wao wa kukhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, wasfu Allah biannahu yaghdabu wa yal'anu al-'usa. Pia hapa asifiwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hukasirika na kuwalaani watu waovu wakosefu, na kuwalaani watu wa maasiya, waliyadhu billah. Na hizi sifa zalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazifanani na mtu yoyote mwingine. Khamisan, anna ta'ata ash-shaytani hiya mansha'u ash-shirki billah, kumtii shaytan ndiyo chimbuko la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliomtii shetani ndio ikawa ni sababu ya wao kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu shetani ndio anayepambia watu shirki. Kwa hivyo anayemtii ataingia katika mtego wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.